Wenyewe.
Karibu. Karibu mpendwa.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Naona leo umeamua kunitembelea hadi nyumbani kwangu.
Leo kutembelea.
Karibu sana.
Kama ulivyonikumbatia. Ninaomba usiniache, uendelee kunikumbatia.
Nitakuja muda sio mrefu.
Ninaomba usiniache, uendelee kunikumbatia, maana bila wewe siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi.
Hello?
Nakutegemea, nakutegemea, naomba usiniache, sitokuacha. Ninaomba na mimi usiniache, sitokuacha.
Bwana Yesu, ukanishike mkono, ukanishikilie, ukaning'ang'anie, sitokuacha kamwe Bwana, kwa sababu naamini hakuna Bwana mwingine kama wewe.
Ninaomba na mimi usiniache, nakutegemea. Nasema asante Bwana kwa sababu umetubariki.
Nakupenda Yesu wangu, nakupenda Yesu wa uzima, nakupenda Yesu ambaye umeniangazia mwanga wangu na naweza kuona.
Asante Bwana kwa sababu umetusamehe makosa yetu. Tunakuja mbele zako Bwana, utupe afya njema, utulinde mfalme wa amani.
Sitokuacha kamwe Bwana, kwa sababu naamini hakuna Bwana mwingine kama wewe.
Baba binafsi ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa sababu unanipenda, ninasema asante kwa sababu unanijali, ninasema asante kwa sababu unanipa ninachokitaka, mfalme wa amani.
Nakupenda Yesu wangu, katika jina la Yesu. Yesu kanifunulie maono nikapate kuona maono mapya kwa sasa. Sitokuacha kamwe Bwana, kwa sababu naamini hakuna Bwana mwingine kama wewe.
Ninaomba usiniache, maana na mimi naahidi kwamba sitokuacha.
Nakupenda Yesu wangu. Neno lingine la kusema asante zaidi yako wewe Bwana, ukanitakase Mungu wa uzima, ukanifunulie yale yaliyo mema katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu.
Ninaomba usiniache, usiniache. Umenikumbatia kwa muda mrefu, nami nimefurahi. Ninaomba uendelee kunikumbatia, ninaomba uendelee kunipa faraja yako, na mimi sitokuacha. Ninaahidi sitokuacha, maana sina mwingine zaidi yako, sina mwingine ninayemtegemea atakayenipa faraja ya mwili na roho. Ninakutegemea wewe. Ninasema asante, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, hukuwahi kuniacha hata siku moja. Ninasema asante kwa sababu.
Mnaletea ujinga mimi, si ndio? Wewe mwanamke, unakosa nini humu ndani? Mnaona ulivyo na dharau? Unaona ulivyo na dharau?
Hapana,
Ndani kwangu?
Mtumishi, tatizo ni nini?
Usiseme tatizo ni nini, unajua ulichokifanya, si ndio? Piga magoti hapo wewe mwanamke. Piga magoti. Piga magoti, nitakupiga wewe. Piga magoti hapo. Magoti chini.
Mtumishi.
Piga magoti chini.
Shetani tulikemee pepo.
Umenisikia? Aya, naomba mniambie mahusiano wewe umeanza lini mahusiano na Yesu?
Hili ni pepo.
hapana,
Nakuuliza umeanza lini mahusiano na Yesu? Usiseme hapana, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea huko ndani.
Mpendwa, humjui Yesu?
Umenielewa? Usiniambie wewe nitakukung'uta. Umenisikia? Aya, naomba uniambie hayo mahusiano na huyu Yesu umeanza lini?
Mpendwa, ina maana humjui Yesu?
lakini
Wewe
Humjui Yesu mtumishi?
usijue usijifanye maarufu sana kwamba kila mtu anakufahamu. Umenisikia? Umenisikia? Umenisikia vizuri? Usijifanye maarufu sana kwamba kila mtu anakufahamu. Naomba uniambie huyu Yesu mmejuana naye lini? Yaani mimi humu ndani nakupa kila kitu, alafu unaniletea mimi upumbavu wewe mwanamke wewe.
hapana,
Wewe sasa sikiza nikwambie. Wewe unamdanganya huyu kwamba hauna mtu, si ndio? Mimi ndo mume wake huyu. Umenielewa? Wewe unamwambia kwamba hauna bwana mwingine. Wewe mimi sio bwana wako. Nakuuliza mimi ni bwana wako sio bwana wako?
lakini hapana, wewe ni bwana wangu, lakini sisi tulikuwa tunazungumza.
Sasa unapomwambia huyu Yesu kwamba unasikia wewe Yesu, nisikilize vizuri. Mimi sikufahamu haunifahamu. Umenisikia? Umenisikia?
Jesus. Jesus.
Sikufahamu haunifahamu. Ila huyu bwana wake ndio mimi. Kwa anavyokudanganya kwamba hana bwana mwingine, mimi ndio bwana wake. Na hata kama anakupenda vipi hapa ndani hawezi kuondoka. Umenielewa vizuri? Huyu ni mwanamke ambaye mimi nimemtolea mahali na nimemleta wiki mbili hazijaisha, yupo huku ndani. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo anapokudanganya kwamba anakupenda na hana bwana mwingine, huo ni uongo.
Nakuelewa, nakuelewa vizuri.
Alafu wanawake wapo wengi, kwani lazima uje kwa mke wangu hapa?